Mambo vipi mtazamaji wa Nashon TV, mwana michezo ambaye unatufuatilia kwa nyakati hizi hapa. Majina yangu mimi ni Nashon TZ na napatikana hapa Nashon TV, na majina yangu mengine pia ni hayo hayo pale mitandao ya kijamii Instagram, Twitter, TikTok na Facebook. Unanipata kwa majina hayo hayo Nashon_TZ. Na kwa siku ya leo hatuna habari nyingine mpya ambayo labda unaweza ukaihisi ni mpya, lakini ni habari ambayo tetesi zimeendelea kusikika huko mitandao ya kijamii, watu wamekuwa wakizizungumzia, lakini tuko hapa kukuletea uthibitisho wa habari hiyo ambayo imekuja kushika headline hapa Tanzania na hasa kwenye klabu ya Young Africa. Nikuombe tu usubscribe, like na comment, pia usisahau kushare na wenzako ili waweze kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Na nikushukuru tu wewe ambaye tayari umeshaweka hivyo vitu, umesha like, umesha comment na kushare na wenzako na kusubscribe pia na kufungua alama ya kengele hapo na kupata taarifa zote, kwa sababu umekuwa ni mtu wa nguvu na umekuwa ni mtu ambaye anatufanya sisi tuendelee kupush kazi kama ile hapo kuletea wewe. Bana, kwa siku ya leo sina habari mpya zaidi kwamba ni mabosi wa Yanga wameanza mikakati ya kuimarisha safu ya ushambuliaji katika dirisha dogo la usajili lililofunguliwa Disemba 15 mwaka huu, ambapo jina la mshambuliaji Fahad Bayo ndiyo kipaumbele chao cha kwanza. Bayo mwenye umri wa miaka 26 inaripotiwa kuwa amefanya mazungumzo na viongozi wa Yanga ambapo wamefikia pazuri, huku kilichobaki kwa mchezaji huyo ni kusubiri dirisha dogo ili ajiunge nayo. Uwezo wa kufunga ambao Bayo amekuwa nao umeonekana kuiridhisha Yanga, ambayo ujio wa mshambuliaji huyo utasaidia safu yake ya ushambuliaji, lakini pia kuwaongeza ushindani chanya washambuliaji waliopo kikosini ambao wanaonekana bado wanajitafuta. Lakini habari njema ni hiyo kwamba Fahad Bayo anaweza kusajiliwa Yanga, lakini habari mbaya nyingine ni kwamba kuna striker anatakiwa ampishe Fahad Bayo. Je, ni striker gani ambaye anatakiwa kumpisha Fahad Bayo katika usajili wake huu ambao dirisha dogo ni almost limebakiza kama wiki mbili, wiki moja tu ilifunguliwe tarehe 15, kama wiki mbili, tarehe 15 mwezi wa 12 inafunguliwa. Kwa hiyo tutegemee naye atampisha Fahad Bayo katika kuongeza usafi wa ushambuliaji katika klabu ya Young Africa, ambapo Fahad Bayo ni mshambuliaji mzuri huyu, ana miaka 26 tu. Kwa hiyo inategemewa striker moja kumpisha pale Jangwani. Je, ni nani sasa? Niachie kwenye comment hapo kwamba nani anapaswa kumpisha Fahad Bayo katika kujiunga na klabu ya Young Africa katika dirisha dogo kuongeza safu ya ushambuliaji pale Jangwani.